Nimekuwekea video hii hapa kwa kuchukua kipimo cha kwanza ambacho ni hichi hapa, ambacho hakiaminiki kama kinavyoaminika hichi. Yaani ukipimwa hapa unarudishwa hapa. Alafu hichi ndio kinatoa kauli ya mwisho kwa mujibu wa hospitali nyingi sana katika bara la Afrika, lakini hasa katika taifa ambalo mimi nipo. Imekuja lugha nyingine, damu unayoweka ni ndogo, unatakiwa uweke kiasi fulani cha damu kingi, kwa sababu nawajua wasomi wetu mtazamo wao jinsi ulivyo, sina mashaka juu ya hilo, lakini wewe unaofuatilia klipu hizi ni mtu mzima, una uwezo wa kupima kauli gani safi, kauli gani si safi. Lakini unaweza ukasoma maelezo mazuri yaliyoandikwa kwenye vipimo hivi, alafu ukafata utaratibu ule ili kuondokana na kuweka damu kidogo au damu nyingi au kadhalika. Ndio nakuja kujibu sasa. Wakati natafuta ufumbuzi, kwa nini kipimo hichi kiseme hivi, kwa nini kipimo hichi kiseme hivi, kwa nini kipimo hichi kiseme hivi? Nilianza na kufungua kipimo hichi. Ukikifungua, dawa iliyokuwepo hapa ni nyingi kuliko iliyokuwa hapa, na ukidondosha maji bila damu itaisukuma hii dawa ambayo rangi yake ni nyekundu, itakuja hapa itaandika negative, itakuja hapa itaandika negative. Kwa nini inasema negative? Nikatafakari hilo wakati haikuwekwa damu. Hapa kwenye kipimo ukifungua kuna kama ukuta. Kwa hii unavyoipeleka kufika hapa lazima isimame, kwa sababu ni nyekundu, itachora mstari mwekundu. Kwa umuhimu wa vipimo hivi vyote, viwe vimepishana tarehe, havikupishana tarehe, jawabu liko hapa kwenye hii dawa. Dawa iliyokuwa hapa kazi yake ni kutambua damu imepata maambukizi au haikupata maambukizi. Kwa hiyo hata ukiweka damu kidogo hapa, kama una maambukizi, lazima mstari wa hapa utachora kwa mujibu wa vipimo vilivyotengenezwa. Kazi yangu kubwa ya kwanza ilikuwa ni kuisafisha damu ili ikija hapa isichore mstari. Na tarehe zikiwa tofauti, unaona jinsi inavyochora. Hapa kwenye sehemu hii haichori mstari, na hii ni damu ya mtu aliyoathirika ambaye amekula karanga takriban miaka yote. Lakini kipimo hichi ambacho tarehe zake ziko sawa inasema negative. Vipimo hivi ambavyo tarehe zake haziko sawa, majibu yake ndo haya. Sasa mtazamo, kila mtu Mungu kampa mtazamo wake. Alijisemea mwanamuziki kutoka katika taifa jirani, macho hayalaumiwi kutazama. Macho hayalaumiwi kutazama. Kwa kila mtu ana mtazamo wake. Mimi kama T.R.Msigwa nimejaribu kutafuta tatizo ni protini ambayo huyu anayo, huyu hana. Ndio maana huyu anakuwa na B au huyu sio B. Mimi nimekubaliana na jambo moja tu kwa tafiti yangu, lakini kwa uchunguzi wangu. Sikulazimishi wewe ukubaliane na uchunguzi wangu. Tafiti ni kutafuta. Kila mtu ana mtazamo wake na ana sababu zake na ana njia zake. Kwa hiyo ukitaka njia zangu zioane na njia zako, huo ni ubazazi, ni uzezeta. Na mtu makini anayejua anachofanya huwa hatoki kwenye barabara ambayo ameianzisha. Kuna kutizama viral load, kutizama mzigo uliokuwa ndani ya damu kwa mashine hizo, na ziko tofauti tofauti, na kila mashine na uwezo wake wa kutazama. Mashine zinazoangalia South Africa, zinazotengenezwa South Africa na zinatengenezwa Marekani na Uingereza ni vitu viwili tofauti, na kote huko nimepita kuchunguza jambo hilo. Sasa zimekuja lugha. Lugha ya kwanza inasema damu inayowekwa ni ndogo, ambayo mimi sikubaliani nayo, lakini simpingi mwenye kusema hivyo.
Kwa sababu unapoweka damu hapa unaweka na drop moja, tafsiri yake unaisukuma hii damu ili ikakutane na hii dawa. Inapokutana na hii dawa, dawa ndio inafanya kazi ya kuchambua jambo hili liko sawa au siko sawa. Ikiwa liko sawa, halichori mstari. Huu mstari lazima uonekane kwa sababu ndio mwisho wa ukuta, ile damu inafikia inaganda pale. Kwa jawabu liko hapa tu. Hapa likionyesha mstari, basi kipimo kina wewe una tatizo. Ikionyesha hakuna, sio tatizo. Lakini siwapingi wanaosema damu inawekwa hapa ni ndogo, siwapingi, ni mtazamo wao. Kwa hiyo na wewe unaotaka kupima, unatumia kipimo, jaribu kusoma kwa umakini sana. Zimekuja lugha sasa, baada ya kuleta ufumbuzi huu, zimekuja lugha mbili. Lugha ya kwanza wanasema vipimo hivi havistahiki kuthibitisha wewe negative. Tena lugha hizi wanaongea watu ambao wanasema wameenda shule, ambao kinachonishangaza sana. Nikuulize Mtanzania au Mkenya au Mganda unaonifuatilia, asilimia 99.9 wanapimwa kwenye vipimo hivi katika nchi zote. Mimi nimetembea Afrika na nimetembea Afrika kwa kutizama hili, na ninaishukuru sana Malawi, nimekaa pale wiki nzima hospitali, wamenialika madaktari wanapima vipimo hivi. Acha hizi nchi zingine ambazo nimetembelea, vipimo vinaopimwa ni hivi, na ikigundulika mistari miwili wanakuambia wewe positive mmoja. Swali langu, kwa nini unapokwenda hospitali au kwenye maabara mkiwa wawili, mmoja kati yenu akigundulika na mistari miwili, anaambiwa mtu huyu ni mgonjwa, anatakiwa kuanzishiwa dawa. Akigundulika si mgonjwa, anaambiwa hongera, unajitunza vizuri. Swali langu, kama haviaminiki kwa kutoa majibu hayo, kwa nini vinatumika? Na asilimia 99 hawaendi kwenye hiyo mashine kubwa ambayo ina uwezo wa kutambua hii ni negative. Okay, mtu aliyopata negative kwenye vipimo hivi hajaanza kula dawa, kwa nini hapelekwi kwenye mashine kubwa ili kweli tukubali kuwa huyu mtu ni negative? Kwa nini tunamhukumu kwenye vipimo hivi? Sasa hii ni mitazamo, lakini ninachokiona mimi kama Msigwa ni vitu vitatu: choyo, mtazamo hafifu, ubinafsi. Kwa nini sio yeye kavumbua mtu mwingine? Huu ni mtazamo wangu, sikulazimishi ufuate. Lakini hata kuna grupu fulani nilishangazwa sana na kauli hiyo, lakini sikushangaa kwa sababu nawajua vizuri asilimia kubwa wataalamu wale tunaambiwa wamesoma, najua mitazamo yao. Wanasema kuna mashine nyingine bora zaidi ambayo inaweza ikatambua mtu huyu ni positive. Hata ukitizama kama huyu mtoto ni wa kwako au si wa kwako, unaweza ukatumia mashine ile. Kikubwa ni kitu kimoja tu, utambuzi wa haraka. Ndio maana unatakiwa ukishatambuliwa wewe ni positive, watu waangalie kinga zako, waangalie kiwango chako cha virusi, waangalie ini, waangalie figo na kadhalika. Hii kusema haijafanyiwa tafiti ya kisayansi, ule ni uzezeta tu. Unajua mtu anaweza akawa zezeta hata awe ana shahada gani, lakini zezeta tu. Na unapoonesha tafsiri ya shahada ni kuonesha mwanzo wa taaluma yako na pale ulipoishia. Haitumaanishi kuwa una akili madhubuti kiasi gani. Unaweza ukawa na shahada nzuri, lakini upeo wako sio madhubuti. Sasa jawabu ni hili. Unaona mzee negative, kipimo kila kitu chake kiko sawa. Kipimo hichi unaona kinavyoonyesha, kipimo hichi unaona unavyoonyesha. Mimi kama T.R.Msigwa, damu ikiwa haina mafuta na ukapima kwenye kipimo sahihi utatoka negative. Ni mtazamo wa protini na mambo mengine siwapingi, ni mtazamo wao, lakini mtazamo wangu mimi T.R.Msigwa, epuka na mafuta. Damu yako ikiwa na mafuta itatoka tofauti. Na ni washauri watu wa upande wa jinsia nyingine, dada zangu, mama zangu, Pima kabla hujawa mjamzito. Ukiwa mjamzito, kwa vipimo hivi unaweza ukagundulika una tatizo kwa asilimia kubwa. Ukiwa uko kwenye siku zako unaweza ukagundulika una tatizo kwa asilimia kubwa, hata mstari utakuwa wiki sana. Kwa tafiti yangu mimi, kwa uchunguzi wangu mimi, lakini sikulazimishi wewe au sikushawishi wewe, ila na wewe una haki ya kutafuta au kupima uchunguzi wako. Sasa kuna kijana mwingine naye tumempima, vipimo hivi hivi vyote vimetoa negative. Kwa nini vitoe negative? Kwa nini huyu viwe tofauti? Jawabu ni rahisi tu, wala usipate tabu. Anza kutizama kiwango cha mafuta katika mwili wako, na kipindi nitapotengeneza kipindi kingine nitajaribu kuonesha aina tatu ya damu na majibu yake tofauti. Aina tatu ya damu na majibu yake tofauti. Kwa hiyo jibu langu la leo kwa watu wagonjwa, utapokwenda hospitali au utapokwenda kwenye maabara yoyote ile, kwanza, kitu cha kwanza, jaribu kuomba kipimo ambacho kila kitu chake kiko sawa. Ikishindikana hivyo, kwa ushauri wangu, usipime. Kwa mfano, rafiki yangu mmoja, mzungumzaji wangu mmoja, jawa rafiki yangu mwenzetu huyu aliendelea akatukimbia. Kwa mfano leo umepika wali, leo mfano leo umepika wali, kesho unatengeneza kachumbari, kesho kutwa unatengeneza mchuzi. Vitu hivi ukiviweka mezani.